Wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Inshallah tunataka tuanze jambo letu kwa sababu tuko nje ya muda, tukute tunatangulia na baadhi ya mambo kwa sababu baadhi ya viongozi wetu wanatakiwa wakimaliza hapa waweze kuendelea na majukumu mengine. Kwanza tunawashukuru kwa kufika kwenu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Twajua na majukumu mengi, lakini na hili pia ni jukumu lenu kwa sababu ni jambo la Mungu wetu. Inshallah Mola atulipe kila la kheri. Na hivi sasa biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza na fatha. Mzee wetu atatufanyia fatha hapa, shekhe wetu. Baada ya fatha itakuwa ni Al-Qur'anul Karim, ataisoma Al-Habib pale. Nani? Ustadh nani? Ustadh Hassan inshallah. Na baada ya hapo tutajulishana ratiba ambazo zitazokuwa zinaendelea inshallah. Mzee, karibu tufanyie fatha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma iftah lana bil khair wa khtim lana bil khair ila hadratin nabiy al-Mustafa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana muayyadan ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya rabbi sahhil lana mimman nurid wa najina mimman nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa min ahwali yaumil qiyamah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim.
Inshallah baada ya dua sasa vijana tuwe na utulivu, tusikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate kurehemewa. Tafadhali Sheikh.
يسبح له يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله. والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Sale, huyu hapa uelekeze.
صدق الله العظيم.
Lakini la pili, bila ya kupoteza muda, na muda unatutupa mkono, inshallah tunaenda katika kufanya dua. Sheikh Abubakar inshallah atatuongoza kwa kutumia kitabu cha Wasila Tushafi. Tutawassal kwa Allah ili Allah jambo letu ili tunalolikusudia alitilie wepesi
Hebu shika mbili pangalia. Mpe hayo. Hapo sawa.
na liwe na rehma na baraka ndani yake,
Hapo sawa.
na kituo hichi kiufae ulimwengu na umma mzima. Inshallah Sheikh Abubakar, tafadhal mashkuran majura. Sijui itakuwa sahihi.
Sawa.
Mashaallah. Sheikh Abubakar kaipangua bwana, kampa Sheikh wetu hapa, Sheikh Khalfan. Inshallah, karibu Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غثاه. باسم الإله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا رب وهب دينا، وحبذا محمد هادينا، لولاه ما كنا ولا بقينا، إلا لولاك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا رب. اللهم لولا أنت ما هدتينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا رب. والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. هب لنا العلا واجعل عندنا الطولى، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا مالك يا منير، الله يا مليك يا قدير، الله يا مولى ويا نسير، الله أنت الملك الكبير، ليس عدانا لك معجزين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله يا شاكر يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير، لا تحرمنا فتحك المبين. إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا رب. الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا. إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا رب. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، بعزك التوحيد يشكو الهونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا موسي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العادينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث ويا مقيت، كن غوثنا وحسننا الحسينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمين.
جل جلاله جل جلاله، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصدين الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله يا ذا الفضل والإنعام، وسيد المطلق للأنام، ارحم عبيدا لك عابدين، إنا دعوناك استجب آمين.
جل جلاله جل جلاله جل جلاله الأنام جل جلاله عابدينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثان، الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمين.
جل جلاله جل جلاله يا واجد جل جلاله يا ماجد جل جلاله على ما فينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثان، الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد، إنا ضعافا لك قد لجينا، إنا دعوناك استجب آمين.
جل جلاله جل جلاله جل جلاله جل جلاله، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثان، الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الولي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمينا.
جل جلاله منتقم جل جلاله فلا ينعدم جل جلاله في ذو الأكرم جل جلاله سواك من يحمينا إنا دعوناك استجب آمينا.
الله يا الله يا الله
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفء لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمينا.
أبد جل جلاله أنت الأحد جل جلاله صمد جل جلاله ولد جل جلاله قد أوذينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثان، الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا ربي يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقوم الدين، إنا دعوناك استجب آمينا.
جل جلاله قوة الجبار وقوي الدين إنا دعوناك استجب آمينا.
في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثان، الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المسونا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثان، الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثان، اللهم اغفر لنا ولعبدك الضعيف يوسف بن إسماعيل النبهاني مؤلف هذا التوسل، وادخلنا وإياه الجنة، وادخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روحه ثواب هذه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد وسلم آمين. اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم سامح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم أعن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم مكن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم أيد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم وفق أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم احرس أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين. اللهم وال من والاها وعاد من عاداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ratiba inayofuata ni kujiandaa na swala, na baada ya swala inshallah tutaendelea na ratiba nyingine inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mimi nafikiri safari yangu
Ambaye ni shekh wetu.
Shekhe wa mkoa, shekhe wa kata akimwakilisha shekhe wa mkoa. Itasomwa risala ambayo itakwenda makhsus kwa shekhe wa kata akimwakilisha shekhe wa mkoa wetu wa Pwani na shekhe wa wilaya pia, kwa sababu kituo hichi walillahi alhamdu wal minna kipo ndani ya mji wake, na wenye mji husema maneno yasemayo au yafuatayo, kuambia wale wageni wao ambao tumefika katika hadhara hii. Uhalisia wa mazingira unasema, unawakilisha wao, unasema ya dhaifana lau zurtana lawajadtana nahnu dhuyufu wa anta rabbul manzili. Wanatuambia kwamba enyi wageni wetu, laiti mungekuwa na utaratibu wa kututembelea kama hivi, basi sifa yetu na utaratibu ni kwamba nyinyi ndio wenye nyumba na sisi ndio wageni. Kama sikosei shekhe, hali iko hivyo kwamba sisi ndio wenyeji na nyinyi ndio wageni, japokuwa mko kwenye mkoa wenu na mji wenu. Huo ndio uhalisia. Lakini la pili, naomba nikumbushe tu kidogo kwa wanamji huu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayana mfano. Hakuna jambo kubwa kwa mja kutunukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kutunukiwa dini. Baada ya Allah kukutunuku dini, akakupa kituo, sehemu ambayo utatimiza ibada zako na kutengeneza sawasawa dini yako. Kwa hiyo hichi kituo ni neema kubwa sana, tunatakiwa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shukrani haitoshi tukisema alhamdulillah, lakini shukrani itatosha endapo tutathamini kituo hichi, tutakipa nafasi yake kama nyumba ya Mwenyezi Mungu, tutakijali, tutakihifadhi na tutaimarisha nyumba hii kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo tukifanya haya tutakuwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumshukuru kwa neema hii Allah aliyotupa. Bila ya kupoteza muda, inshallah nipeleke kipaza sauti kwa msoma risala ambaye anawakilisha taasisi au kituo chetu hichi chini ya Sheikh Saleh. Karibu sana Sheikh Hassan.
Ndugu mashehe, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali na wa kijamii, ndugu waumini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote niwaamkie kwa maamkizi ya Kiislamu, nayo ni kusema salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ndugu Waislamu pamoja na waheshimiwa mashehe, wengine ni kaka zangu na wengine ni walimu zangu, kwa kuniona mimi mtoto wao mdogo wao ninaweza nikavaa viatu hivi vya ugeni rasmi kuwakilisha shekhe wa wilaya pamoja Na Shekhe wa mkoa sambamba na diwani wetu Shekhe Muhammad Maundu, ilikuwa lengo tuje wote, lengo lilikuwa tuje wote, lakini amebanwa na majukumu, akasema utaenda kuniwakilisha. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kile ninachokiwakilisha kiwe chenyewe, na kama nikiharibu basi ningeomba yale yote ninayoharibu yaje kwangu mimi mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, tuna furaha kubwa sana ya kutengenezewa msikiti ambayo kwetu sisi ni faraja. Kwanza, msikiti mkubwa, haitoshi kwa wasifu ambao uliosomwa inaonekana ni mtu ambaye kakamilika. Kwa wasifu uliosomwa inaonekana ni mtu ambaye kakamilika. Yabakie yale mapungufu ya kibinadamu, na sote tunaweza tukajaribu kumshauri na kumtengeneza. Tusemeni inshallah. Furaha hii haiji hivi hivi tu. Huyu katengenezwa, ametengenezwa, ameelekezwa, amefundishwa, na ndio maana leo hii unaona athari imetawala. Sheikh amenukuu aya imesema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, Suratu Yasin. Lakini tukirudi nyuma, yupo rais alikuwa anasema kuwa na historia nzuri ili ule upatikane athari nzuri. Historia yako ikiwa nzuri ndio inakuja athari iliyokuwa nzuri. Huyu bwana Saleh yeye amejitahidi kutengeneza historia nzuri, na tayari mapema anaanza kupata athari yake mapema, na hii athari haishii kwake, inaendea mpaka kwa wale ambao wamewafundisha, wamemfundisha. Mwenyezi Mungu awajazeni kheri. Mimi la kusema ni maneno mawili ama matatu kwa kuanzia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo nitatoka nayo hiyo. Mwenyezi Mungu anasema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, ila akhir aya. Si vinginevyo wale ambao walomwamini Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanasimamisha misikiti na kutoa sadaka na kuamini siku ya mwisho. Watu hawa ndio wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na tabia ya kuchangia msikiti, ukiwa na tabia ya kutoa sadaka msikiti, katika msikiti, ukiwa na tabia ya kutoa jamvi ukapeleka msikitini, basi hakika wewe utakuwa umeimarisha msikiti. Ukiwa na tabia ya kumshauri imamu, imamu, muda wa swala sasa hivi unaingia saa 12 na dakika 15, na wala sio saa 12 na dakika 40 ama saa 12 na nusu kama tunavyokremisha sisi. Waimamu wengi wamekuwa ni wagumu kufuata nyakati za swala, wagumu. Hasa msikitini katika kata yangu hii imekuwa ni wengi wagumu kufuata nyakati za swala. Hawa wanaswali saa 11 alfajiri kamili, wale wanaswali saa 11 na nusu, wale wanaswali saa 12 kasoro. Ukiona hivyo, basi hawa watu wameshindwa kufuatilia nyakati za swala, wakati nyakati za swala sasa hivi ziko open, ziko wazi kabisa kwenye simu zetu. Download, ingia, utaletewa mtiririko wote wa mida ya swala, kwa sababu majira sasa hivi yanabadilika. Sasa wewe kama muumini, kama mzee wako, ukiona kuna mabadiliko, yule ni imamu, anaweza akasahau, mfikishie, bwana, sasa hivi swala imeingia saa 11 kamili. Kasahau, kesho kutwa mkumbushe tena, kasahau, mkumbushe, mpaka atafikia levo ya kufahamu. Utakuwa ndani yake umesimamisha msikiti. Na kusimamisha misikiti kuna aina kuu mbili.
Kuna vigawanyo viwili vya kusimamisha misikiti. Unaweza ukasimamisha misikiti kwa kuleta sadaka, kwa kuleta tofali, kwa kuleta kitu fulani, lakini pia unaweza ukasimamisha msikiti hata kama wewe hujaenda kupeleka sadaka, ikiwemo hii hapa hii ya kutoa ushauri. Lakini kadhalika kuna darasa mbalimbali imamu una wajibu wa kusomesha, itakuwa ndani yake umesimamisha msikiti. Kinyume chake tutakuwa tunabomoa misikiti, na hapa ndio katika kazi yetu. Tuna furaha kubwa ya kufunguliwa misikiti ama msikiti wetu, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nisije nikaitwa tena kwa sababu tu imamu hatumtaki. Ili namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwa kila nikilala sasa, Mwenyezi Mungu nijalie hii kata asubuhi, sema bwana Sheikh, kuna msikiti kula tunagombania sadaka. Hatutaki,
La ilaha illa Allah.
hatutaki isitokezee kwamba kuna mzee yeye ni mkongwe hapa akasema bwana msikiti wa salafi, akaanza kutia fitna. Wewe utakuwa unabomoa misikiti na sio kuimarisha msikiti, na utaingia motoni. Aswalio Mtume, kwa sababu utakuwa ni mfitinishaji, umetia fitna.
Allahumma
Kama imamu ana shida, kama mwalimu ana tatizo, kuna taratibu za kufuata. Kuna viongozi wa kata, kuna viongozi wa wilaya, kuna viongozi wa mkoa na kuna viongozi wa taifa. Unafikisha kwenye dini hawakuelewi, fikisha kwenye njia ya serikali. Tujitahadharisheni sana na kuibomoa misikiti yetu, tutakuwa tumekwenda kinyume na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukienda kinyume na taratibu za Allah, wewe utakuwa ni mtu wa kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hili. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hili. Sambamba na hilo la kusimamisha misikiti, niguse nukta ya pili. Nukta ya pili ameigusa Sheikh wangu Khalfan
naam.
na Sheikh pale kadhalika na Mwarabu wetu. Tabia. Sheikh amegusa malezi, elimu na malezi ni vitu viwili tofauti, sahihi kabisa. Mimi nagusa katika malezi. Waislamu, niwaambieni na niwahakikishieni, malezi katika jamii yetu sasa hivi yamebadilika. Tabia katika jamii yetu zimekuwa mbovu. Mimi nathibitisha katika kata yangu, na muomba Mwenyezi Mungu zidi kupungua. Miongoni mwa tabia zilizokuwa chafu, Vikindu nayo inaongoza.
Nini?
Vikindu inaongoza kwenye matukio ya ajabu. Vikindu inaongoza, tunayapata wilayani. Kesho linakuja hili, kesho kutwa linakuja hili. Alishawahi mtoto kukatwakatwa mapanga, mtoto kakatwa tu mapanga akatiwa kwenye mfuko akatupwa. Alishawahi mtoto mwanamama kujifungua akamweka mtoto kwenye beseni, kwenye kifuko. Tena Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, sikio napita na mbona shekhe njoo, unaona balaa wananchi wako hao. Nikasema huyu atafutwe. Kisa akapewa ujauzito na mtu, huyo mtu kakataa kulea, kaamua kutoa ile mimba, sijui kujifungua, kamsusa ile mtoto kambwaga pale Vikindu stendi. Haya tunayajua.
Alikuwa alishakufa shekhe.
Alikuwa hai bahati nzuri, na mimi alishakamatwa na akahojiwa, nafikiri serikali wanafanya taratibu. Sasa hawa ni watu wa kawaida, na kuja katika watu wa dini. Tumekubaliana viongozi wa dini kwamba sisi ndiyo tunaofuata malezi ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume anasema innama bu'ithu liutammima. Itakuwa ni aibu, aibu iliyokuwa kubwa, mwalimu wa madrasa Au imamu anaonekana ana tabia zisizokuwa nzuri, aibu na haifai. Sisi tukimkuta mwalimu ama imamu ana nidhamu ambayo iko vibaya, theni akakamatwa na polisi, asitupigie simu. Mimi ni mmoja wapo, nimeambiwa ukisikia imamu kafumaniwa, imamu wetu hana tabia hii, na Mwenyezi Mungu amwepushe na amstiri. Manake kina mama nao wana makusudi kujaribu kutukamata kamata na kututega, wanayaweza. Mimi juzi kati, kabla sijaendelea kukumbusha, alikuja mwanamama mmoja mashallah, kapiga niqabu, akaja msikitini kwangu na rangi yake mashallah, ukimuona, akapita mara ya kwanza, akapita mara ya pili, yaani sehemu yangu unapita, kuna njia unapita. Mara tatu niko ndani ya msikitini napiga muraja wangu, akasimama akachungulia, akasema labda kuna shida, nikatoka. Kabla dada, vipi bwana, mimi nimekuja natafuta darasa. Darasa la madrasa ya dufu, madrasa ya dua, sema nataka kusoma. Nikapata kusoma kweli? Kweli. Basi hapa kuna madrasa nyingi tu zipo za kina mama. Nikamwelekeza. Nilivyomwelekeza akasema, kwani wewe hujui kufundisha? Nikamwambia mimi najua, lakini ratiba zangu zinanibana. Mimi by professional ni mwalimu, mbali na ushehe huu ama uongozi, mimi ni mwalimu pale Ibn Jazari. Akasema mimi nataka nisomeshwe. Kama sasa kama ndio hivyo sio tatizo. Mimi nina darasa na Maalim Kiliwasha Babi Shehele kila Jumamosi hapa na kipindi na cha Qur'ani na ahkami tajwid Hidayat Musafiri, na yeye anaingia sasa, basi njoo muda sema hapana, mimi nataka unifundishe wewe. Nikasema basi sio tatizo, hii neema. Bei gani? Nikamwambia a bure. Sawa. Msikiti wangu kidogo umejificha ficha, kama nimeshushiwa wahi vile. Nikasema hapana, hapa kutakuwa na kitu hapa. Unasoma tartil au unasoma hifdhan? Sasa nataka kuhifadhi. Sasa ushawahi kuhifadhi? Ushajuzu mbili, sio tatizo. Twende nikakuoneshee kwanza sehemu ya kusomea. Nikampeleka kwa mke wangu. Kabla mke wangu namuona huyu akija aje kuripoti kwako kwanza, alafu baada hapo utanipigia mimi simu. Haya, akaniuza tena, tukatoka tunasomea wapi? Kabla tutasomea huko. Nasoma na nani? Yaani kwa mwanafunzi mwanzo maswali mengi, huyo sio mwanafunzi. Wallahi tunasoma na nani? Nikamwambia, nikamwangalia akasema hapa kutakuwa na kitu hapa. Nikasema tutasoma mimi, wewe na mke wangu. Kwani peke yangu mimi peke yangu hawezi kunifundisha? Nikamwambia usio na wasiwasi. Alipokuja nikamsikiliza, mashallah, na Qur'an tamu sana. Nikamwambia sasa utaanza suratul Nasi mpaka suratul Fajr, uniletee kama muraja. Sheikh alipoondoka mpaka leo hajaja. Mpaka hivi leo hakuja. Kama kweli anania, kwa nini asingekuja kwa mke wangu? Bwana mimi nimebanwa hivi na hivi. Mpaka hivi leo hakuja. Sasa ule ulikuwa ni mtihani, na tunakusudia kama sisi kiongozi, ukijiachia inakula kwako. Sheikh Saleh, sikusemi, lakini naomba uwe na tahadhari sana wale kina mama, na Mungu ametubariki mashallah, kwa kipindi hichi wanazaliwa watu kwa maana ya watu. Hata akijifunika nikabu unamjua huyu mzuri.
طيب.
Mfahamiana. Kwa hiyo naomba sana uwe makini sana na mazingira. Sio mwalimu uko madrasa uko na mke wa mtu tu. Wakuha wala shekhi ahkami tajwidi itakupotea. Kaa mbali, weke na mwingine. Allahumma mumewe sasa, sema bwana wewe kaa naye utajua wewe kaa na hilo lingine sasa. Lakini tujitahadhari sana na mazingira tuliokuwa nayo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi lazima tuwe na tabia zilizokuwa nzuri. Hadithi nyingi kasema inna khiyarakum ahsanukum akhlaqan. Zipo nyingi tu. Mbora kati yenu ni yule ambaye alikuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Sasa ikiwa mtu wa Kiislamu umesoma dini, unaswali tena kila siku unasoma dua, sikwambieni mengine ambayo sitaki niyaseme, lakini tuna mtihani.
Tuna mtihani sana. Lazima tujipambe na malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasatan hawa watoto wetu wanaokuwa. Tunaambiwa alwaladu fil bi'a yaqlabu bitabaiha, mtoto ni mwana mazingira, anakuwa kwa kufuata sisi tunavyofanya. La mwisho, nimesikia risala, kuna majambo pale nilikuwa naongea na mwenyekiti wa umoja wa walimu kata ya Vikindu, Sheikh Juma, yule bwana nimeongozana naye pamoja na mjumbe mmoja wa baraza Sheikh Masunda. Waliniambia mbona kuna mambo mengine hapa unayaweza? Nikasema ni sahihi, lakini siwezi kuyaahidi kwa sababu hii ni risala, mimi nitaipeleka kama risala, lakini pia na namba nafikiri nitazichukua za mwalimu nipate kuwasiliana naye tujue tunasaidiana vipi. Lakini kiufumo kwamba risala mimi nimeipokea. Kwa bahati nzuri hawa watu wote waliotajwa mimi nawaweza wote, naweza kwa kukaa nao karibu na kuwashauri nao, kushauriana nao. Huyu Maundu ni wa kwangu, nikisema wa kwangu na wa kwangu. Kwa hiyo nikiacha kumwambia njoo tujitahidi tufanye hili, na yeye ni mtu wa dini vile vile na anajua vizuri tu. Ibakie ni kwamba hawa watu wa serikali washataka uongozi wanakuwa na mambo mengi kama sisi, lakini wao wenzetu wamezidi, unanifahamu eh? Kwa hiyo ningeomba tu tuyachukue, lakini kadhalika la mwisho, tarehe 17 mwezi huu wa 11 kutakuwa na kongamano la kina baba litafanyika pale Leo Kheri Kazole, na tarehe 24 kutakuwa na kongamano la kina mama litafanyika chuo cha ualimu. Chuo cha ualimu, kina mama mje. Inaonekana huku UAKITA hawajafika kwa sababu kwanza ni mbali, lakini yupo mwanamama mmoja anaitwa Madam Hanifa, sikumbuki sehemu gani anafundisha, naye ni mwanafunzi katika wanafunzi, yuko Fuoni. Mashallah, mwaka jana alituwakilisha mashindano ya kina mama Qur'ani, alishika nafasi ya kwanza, na mwaka huu kaingia tena mashindano ya kina mama juzu 3. Inaonekana huko Magodani watu wapo wanaweza tukafanya jambo. Kwa hiyo ningeomba tarehe 24 kina mama tujae, na tarehe 17 kina baba tujae. Mwalimu, naomba uhakikishe tuwe karibu ili tusitengeneze mchochoro mwingine kama kutakuwa na jambo. Sasa hivi majambo yanabadilika, utasikia tu mwalimu ule salafi, watu wanaanza mwalimu ule tabia zake hivi, wanaanza imamu ule sijui anakula sadaka, wataka kale wapi sadaka, wataka kale wapi? Mtu mpaka anasimamia kituo hichi, anaita mashehe, si masiara, anatolewa mtu Shinyanga mpaka hapa, sio masiara huyu. Yaani akose kumpa ile sadaka, lakini ule ulimi tu kuweza kumlainisha ulimi. Shekhe wangu hapo huyo mnamuona huyo. Huyo alithubutu kumtumia rais barua, rais wa Zanzibar. Namtangaza kila siku. Baba anaambia wewe jeuri. Hiyo sio nidhamu bwana. Rais kaamua yani kusema mimi huyo hapo huyo. Katuma barua mpaka kule. Bahati nzuri sasa unajua tena sisi viongozi tukasema mimi alichoniletea rais mimi sijui. Nikamblock na mimi. Leo ndo namwambia nimeblock bwana, huyu simjui. Kumbe ndugu yangu. Umenifahamu? Kamuita rais wa Zanzibar katibu. Lakini ule mfumo tulikuwa tofauti, fuata protocol Sheikh Juma. Sasa bwana basi tutaitengeneza. Kwa hiyo ningeomba tu mwalimu, matukio sasa hivi yako mengi. Naomba tushirikiane ili mtu asithubutu kutia hata dokodoko, japo na watu wengi, lakini kipindi hicho kabla watu wengine hawajafika huko kina Sheikh Atina Bakari, kina Sheikh Abubakari, wewe utakuwa ushapotea huko. Yaani ushakaa jela, ushakaa, lakini ushapata watu wa karibu, wazee hao kana karibu, likitokea la kutokea unakimbilia, likitokea la kutokea mpaka kumpata Sheikh Abubakari, wote tayari mambo yako yashakaa sawa. Ningeomba na nisisitize tusimame na malezi na maadili aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nzuri, maneno matamu, na maneno matamu kawaida huwa hayaishi hamu. Maneno yanapokuwa matamu huwa hayaishi hamu, hayaishi utamu. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amlipe shekhe wetu, shekhe wa kata huyu, na kadhalika Allah amfanyie wepesi katika majukumu yake, kwani hakika amebeba dhamana nzito, dhamana kubwa.
Jambo lolote linalotokea katika kata hii, basi masuli wa kwanza ni yeye, basi wa kwanza kuendewa ni yeye. Kwa hiyo hawa viongozi wetu, mashehe, waumini, wazee wangu, akina mama kule, tuwaombee dua sana, tuwaombee dua sana, Allah afanye wepesi katika majukumu yao, waweze kuwa mfano wa kuigwa, kwa sababu kazi wanayofanya ni kazi kubwa, ni kazi ngumu. Kwa hiyo tuwaombee dua sana, tuwaombee dua sana, Allah afanyie wepesi katika majukumu yao na tuwape ushirikiano. Yanapotokea matukio ya ajabu ajabu hapa, hizi taarifa shekhe alizozitoa, subhanallah, kachanipa khutba ya Ijumaa mimi. Na wallahi haya matukio yapo kila kona, kila kona haya matukio yapo. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Nimepata taarifa kwamba Sheikh Yusuf yuko njiani anakuja, mudiru wa Madrasa Salafia ya Bunju, ambaye pia ni katika walimu waliomsomesha Sheikh wetu, kijana wetu Sheikh Saleh. Anatoka mbali na wengi wametoka mbali, na yeye na majukumu yake kaamua kuacha shughuli zake, yuko njiani anakuja, na nimeambiwa yuko ameshafika Mwandege. Tangia nilivyoambiwa yuko Mwandege zinafika dakika 10. Yuko Honda hapa, yuko Honda anakuja. Kwa hiyo inshallah atakapokuja inabidi apewe nafasi yake. Anzilu nasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anzilu nasa manazilahum, washusheni watu, wapeni watu nafasi zao. Na yeye pia anaingia katika ratiba. Ni katika mashekhe ambao kama nilivyosema na mashekhe wamezungumza, Sheikh Saleh amepita katika mikono yao, na haya ndiyo matunda. Na kuna leo na kesho Sheikh Saleh na sisi wote tuliohudhuria hadhara hii tukiondoka katika ulimwengu huu wa maisha mafupi ya dunia, basi kituo hichi na tarehe ya leo itaandikwa kwa wino wa dhahabu, haitosahaulika. Ni sawasawa na nakshi ambayo imenakishiwa katika jiwe la shaba, haiwezi kufutika, na yatabaki maneno yanasema, tilka atharuna tadullu alaina fanzuru ba'dana ila al-athari. Hizi ni athari zetu za kulifanya jambo la Allah, zinaashiria kwamba tulikuwepo hapa, tulifanya vitu hapa. Kwa hiyo jukumu linakuja kwa nyinyi mnaopokea kijiti, fanzuru ba'dana ila al-athari. Mkitaka kujua kwamba watu wamefanya vitu, angalieni athari. Athari zipo, walillahi alhamdu. Na athari bora kuwapa watoto ilmu ya dini. Hawa vijana mashallah.
Alqanitin. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Wanasifiwa wanawake, wanaosifiwa hapo ni wanawake. Allah asemaje? Daraba Allahu mathalan, amepigia Allah mfano, lilladhina amanu, kwa wale walioamini, watu walioamini, mfano wao mraata Firaun, ni kama mke wa Firaun. Idh qalat, pale aliposema rabbi ibni li baitan fil janna, ewe Mola wangu mlezi nijengee mimi nyumba katika janna. Mwanamke anamuomba Allah amjengee nyumba wapi? Janna. Alafu akasema wanajini min firauna wa amali, na niepushe mimi Allah na vitendo, niepushe na Firauni na vitendo vyake. Allah anamuomba amuepushe na vitendo vya kifirauni, amuepushe na vitendo vibaya. Wanajini min alqaumi dhalimin, na niepushe mimi na watu madhalim. Hivi vitendo vya kifirauni ni vitendo gani?
Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Firauni habari zake nzito, mpaka Ibilisi laanatullah anamuogopa Firauni, anasema mimi nimekufuru, lakini wewe mwenzangu umenizidi. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kosa la Ibilisi yeye ni kukataa kumsujudia Adam sijida ya heshima na utiifu mbele ya Allah tabaraka wa taala, likamtoa katika rehema za Allah. Firauni yeye kajifanya mimi ndio Mungu mwenyewe. Yaani Ibilisi anaambia hata mimi sikufikia kufikia hapo. Yaani wewe ndio umejitangaza Mungu mwenyewe. Inna lillahi. Manake vitendo vya kifirauni ni vibaya zaidi. Kwa hiyo vitendo vyote vibaya na vitendo vichafu vichafu hivi ni vitendo vya kifirauni, ambaye wanawake wale walimuomba Allah wajikinge na vitendo vya kifirauni. Na sisi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu imesema Qur'ani, na sisi inatakiwa tujikinge na vitendo vya kifirauni na vitendo vibaya vibaya na vitendo vya kulirudisha nyuma kalimatu tauhidi, kalima la la ilaha illa Allah. Ukifanya juhudi au hila ya kurudi nyuma jambo la Allah, basi elewa hiko ni kitendo cha nini? Cha kifirauni. Allah atuepushe katika hayo. Akasema Allah, wa Maryama binata Imrana, na mfano wa waumini ni kama vile mfano wa Maryam mtoto wa mzee Imrani, allati ahsanat farjaha, Maryam ambaye kwanza aliuhifadhi mwili wake, kitu kilichomfanya afaulu Maryam mbele ya Allah, aliuhifadhi nini? Mwili wake. Aliuhifadhi mwili wake. Jambo hilo hilo ndiyo lililomfanya afaulu mbele ya Allah jalla jalali. Kuhifadhi mwili kuna katika namna mbili. Namna ya kwanza ni katika mavazi aliyoyaelekeza Mwenyezi Mungu na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuhifadhi mwili. Namna ya pili ya kuhifadhi mwili ni kujiepusha na vitendo vya uzinifu. Mwanamke anapopita mbele ya wanaume au katika jamii, hizo nguo atakazovaa basi viko vidume wanaufahamu mwili wake wote. Huo ni mtihani wa pesa Bwana Mtume Muhammad. Alikadhalika hata wanaume wanapopita mbele ya wanawake, basi hizo nguo walizovaa wamejisumbua dule, wanatambulika miili yao yote. Huko ni kufeli Waislamu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuhifadhi mili, tuhifadhi miili yetu. Kuna shekhe mmoja nilimsikia akisema, ukitaka kujua kipimo cha shekhe nenda katika mji waulize wanawake, hivi kweli huyu shekhe? Wengine wasikia tu Elewa hapo kuna shida. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Au kafanya sifa zake tu kusema bwana shekhe fulani, bwana shekhe Dimoso, alhamdulillah, huyo ni mwanazuoni, yuko tauhidi, anasomesha na kadhalika. Utawasikia akina mama sasa, shehe gani? Inna lillahi. Ukishasikia shehe gani, ujue hapo kuna shida. Tumsali Bwana Mtume Muhammad. Shida yenyewe ipi? Ya kuhifadhi mwili. Lakini sio hiyo tu, fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha. Huyu Maryam aliyasadiki maneno ya Mola wake. Wasaddaqat, watu wa lugha siwachokozi hapo, kitendo chenye shada ala wazni Faal. Sije kienda kwa mkazama mbele ya mashehe. Wasadaqat, akayasadiki maneno ya nani? Ya Mola wake. Sisi katika nafsi zetu tuna kiwango gani tulivyoyasadiki maneno ya Allah jalla jalali? Maneno ya Allah yanavyosema na sisi tunavyofanya yanaendana sawa? Kama hayaendani sawa, ina maana tuna shida katika kuyasadiki maneno ya Allah jalla jalali. Lakini mwisho wa kutubihi na kitabu cha Allah alikisadiki. Ni mambo matatu aliyefaulu Mama Maryam binti Imrani. Jambo la kwanza, aliuhifadhi mwili wake. Jambo la pili, aliyasadiki maneno ya Allah. Jambo la tatu, alikisadiki kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Allah tujalie na sisi tupambike na sifa hizo. Matokeo yake yakawaje? Allah akasema wakanat minal qanitin, akawa katika wacha Mungu, akawa katika watu wema, akawa kafaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo akina mama, huu ni mfano wa mama wenzenu walioyafanya mbele ya Allah, wamefaulu tena kwa kuwathibitishia Allah jalla jalali. Kwa hiyo na nyinyi mtakapojipamba na matendo hayo, mkakisadiki kitabu cha Allah kikafanyiwa kazi, itakuwa ni katika kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia, kwa sababu ipo shekhe anakuja kuzungumza, namalizia na aya moja fupi, ili mradi nikakae chini tumpishe shekhe aje kuzungumza. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukakirithisha kitabu kwa wale tuliowachagua katika waja wetu. Allah ana waja wengi, lakini wapo aliyewachagua alafu akawarithisha kitabu. Katika nyumati 25 kuna nyumati 4 ambazo Allah amezichagua na akazirithisha kitabu chake. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Taurati kwa Nabii Musa na watu wake wamerithishwa kitabu, kitabu cha Injili kwa Nabii Isa wamechaguliwa akarithishwa kitabu, na kitabu cha Qur'ani amepewa Bwana Mtume na tumerithishwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah anasema hao tuliowarithisha hiko kitabu wenyewe wakagawanyika makundi matatu. Wenyewe wakagawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza, faminhum dhalimun linafsi. Kundi la kwanza wapo waliodhulumu nafsi zao, hawakuchukua chochote katika kitabu walichorithishwa na Allah tabaraka wa taala. Inna lillahi,
Inna ilahi rajiun.
Allah anakurithisha kitabu, wewe huchukui chochote katika kitabu cha Allah, yani urithi umemsusia mwenyewe aliyekurithisha. Huu ni mtihani. Wa minhum muqtasidun, na kundi la pili wapo waliochukua kichache tu katika hiko kitabu alichorithishwa na Allah. Yani katika juzuu 30, hizi juzuu 29 kwanza kaziweka pembeni, hazijui na hana kazi nazo. Kabakiwa na juzuu ama. Katika juzuu ama yenye sura 32, yeye kachukua sura 3 au 4. Anajua alhamdu, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq na qul huwallahu, khalas, kamaliza. Hii hasara sio hasara? Yani juzuu 30, juzuu 29 zote huzijui, na hiyo juzuu moja Sura 32 umechukua sura 4. Wa minhum sabiqun bil khairat, na wako wengine wakakichukua chote kiko kitabu na wanakifanyia kazi, matunda yake ndio haya. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Haya ndio matunda yake. Hawa ndio wanaitumikia Qur'ani, wanaitumikia urithi waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye katika vitu alivyoomba apewe na azidishiwe ni Qur'ani peke yake. Wa qul rabbi zidni ilma. Mtume yeye kitu alichozidishiwa na alichomuomba Allah azidishiwe ni Qur'ani, ilmu peke yake. Hakutaka ngamia wala mitende wala nini, alichokitaka mbele ya Allah ni Qur'ani. Vipi wewe mfuasi wa mtume huna habari yoyote na kuitumikia Qur'ani? Allah tunusuru katika hayo. Sasa jiulize, katika urithi wa kitabu nilichopewa na Allah, mimi katika hayo makundi matatu niko wapi? Nimeidhulumu nafsi yangu, sijachukua chochote, au nimechukua kidogo tu katika hiyo Qur'ani, au nimeichukua yote, mimi ni mtumishi wa hiyo Qur'ani? Majibu yake utayafahamu wewe mwenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.